Taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Lameck Lawi atua Simba ya Komao. Naambiwa Lameck Lawi amerejea hapa nchini na yuko katika kambi na timu yake ya Coastal Union. Wanaendelea kujifua kule wana Mangush. Wakati huu ambapo hatima yake ya kucheza katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu ikiwa mikononi mwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Kwa sio mnyama.
Ameelekea Coastal Union.
Kwa Lameck Lawi sio mnyama.
Lameck Lawi ametua na amejiunga moja kwa moja na kambi ya Coastal Union, lakini majaliwa yake ya kucheza na ni wapi atacheza yako mikononi mwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Haijulikani bado. Kwa msimu atacheza au acheze?
Kamati na majibu.
Okay.
Kamati na majibu. Na yeye mwenyewe anasema kwamba anatamani sana kucheza kwa sababu ndo kazi yake, na anaamini swala
Na sisi tunatamani acheze.
lake litatatuliwa mapema. Nadhani kamati kwa nini inachelewa kutoa hukumu yake?
Na sisi tunatamani acheze.
Tunatamani acheze kwa sababu bado ni kijana mdogo ambaye ana kipaji kikubwa. Tunatamani pia kumwona siku moja akitoka nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa usipokuwa na janja janja, maana pia unajiuliza ameenda Gent, amefeli.
Lakini simemsikia Israel huko anakuambia yeye yuko tayari kukaa nyumbani.
Bwana Israel Mwenda, kuna siku tulikuwa tunamzungumza hapa kwenye profile, nakumbuka nilikuwa na mpwa wangu Tigana Lukinja, baba wawili. Tukazungumza sana.
Kapiga brace.
Amepiga brace tayari sana.
Brace.
Akazungumza kwamba pia makuzi yake hata alivyotoka Alliance kwenda KMC kulikuwa na mvurugano pia. Lakini pia tumeona wakati anatoka Simba anaenda Singida Black Stars kulikuwa na mvurugano pia. Lakini pia amefika Singida Black Stars bado kuna mvurugano. Inaonekana pia wale ambao wanamsimamia timu yake imefeli. Hawampi ushauri mzuri kijana. Kwa nini kila move lazima iwe na mushkeli?
Na hizi timu,
Hizi timu of course, yani kama timu zinababaisha na wanaokuzunguka na kusimamia wako strong, huwezi kuyumba.
kwa sababu unajua kwenye hili swala of course mchezaji ana share ya lawama na hawa ambao wanamsimamia. Umeelewa? Lakini timu pia yenyewe haiwezi kuepuka lawama.
Timu gani sasa hapo?
Singida Black Stars.
Singida Black Stars, ambayo kwa mujibu wa taarifa yao ni kwamba walikubaliana watoe milioni 140 wakamtumia kwenye akaunti yake, na kiasi kingine ambacho kimebaki milioni 60 atalipa wakati wowote ule, wakati yeye akiendelea na majukumu yake kama ambavyo wachezaji wengine wamelipwa 20% ya fees zao na wanaendelea kukitwanga wakati wanaendelea kukitwanga na pesa zao zikiendelea kulipwa taratibu.
Makubaliano ni kulipwa kabla ya huduma.
Kwa mujibu wa Singida Black Stars hiyo haipo hivyo.
Unaona? Sasa unaweza sasa ina maana hapa sasa tuwaamini wao Singida kile wanachokisema kwamba makubaliano hayakuwa hivyo. Lakini kwa mujibu wa mchezaji na mkataba yuko nao, anasema kulikuwa na makubaliano ya pesa kabla ya huduma. Na ndio maana nikakuuliza, unakumbuka Singida walivyompata Israel? Israel alikuwa amesha saini mkataba na Simba. Si ndio?
Ndio nyongeza, nakumbuka.
Amesha saini mkataba na Simba. Singida mmewauliza huyu mchezaji walimpataje? Mchezaji ambaye kasha saini mkataba na Simba. Alikuwa ni mchezaji halali wa Simba. Na wao walikwenda kunegotiate moja kwa moja na mchezaji
Sasa uone kwamba wamejiweka katika safe side Singida.
nani? Mimi nimeona kama ni ushamba.
Sasa ushamba gani?
Yaani kujustify mnaendaje kupublish slip za benki kwenye mtandao wa kijamii?
Tumelipa kwa mujibu wa mkataba, uthibitisho huu hapa.
Endeleeni kusema nimelipa. Kama mtahitajika kwenda kwenye vyombo vya kisheria kujustify hayo, then unaweza kupeleka slip za benki. Si ndio? So kutupublishia slip za benki kwenye mtandao wa kijamii kujustify kama mlilipa.
Kwa hiyo unasemaje
Nasemaje kuhusiana na nini?
kuhusiana na hilo? Kwani unazungumza nini hapo?